Hiki ni kitabu cha hadithi za kweli. Zimetolewa katika Biblia, kitabu kikubwa zaidi ulimwenguni. Hadithi hizo zinakupa historia ya ulimwengu kutoka Mungu alipoanza kuumba vitu mpaka leo. Zinasimulia hata yale ambayo Mungu anaahidi kufanya wakati ujao.
Sehemu ya kwanza.
Uumbaji mpaka gharika. Mbingu na dunia zilitoka wapi? Jua, mwezi na nyota na vitu vingi duniani vilitokea namna gani? Biblia inatoa jibu la kweli unaposema viliumbwa na Mungu. Basi kitabu chetu kinaanza na hadithi za Biblia juu ya uumbaji. Tunajifunza kwamba watu wa roho ndio watu walioumbwa kwanza na Mungu, wakawa kidogo kama yeye. Hao ni malaika, lakini dunia iliumbwa kwa ajili ya watu kama sisi. Halafu Mungu akaumba mwanaume na mwanamke walioitwa Adamu na Hawa. Akawaweka katika bustani nzuri, lakini hawakumtii Mungu, wakaipoteza haki ya kuendelea kuishi. Jumla ya miaka kutoka kuumbwa kwa Adamu mpaka gharika kuu ni 1656. Wakati huo waliishi watu wengi wabaya. Huko mbinguni walikuweko watu wa roho wasionekana, Shetani na malaika zake wabaya. Hapa duniani walikuweko Kaini na watu wengine wengi wabaya na watu wakubwa mno. Lakini walikuweko pia watu wazuri duniani, Abili, Henoko na Nuhu. Tutasikiliza habari za watu hao wote katika sehemu ya kwanza, tujue yaliyotendeka. Vitu vizuri vyote tulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Aliumba jua alitupe mwangaza mchana, mwezi na nyota usiku. Tena Mungu akaumba dunia tukae ndani yake. Lakini kwanza Mungu hakuumba jua, mwezi na nyota na dunia. Unajua alivyoumba kwanza? Mungu aliumba watu walio kama yeye. Hatuwezi kuona watu hao kama vile hatuwezi kumwona Mungu. Biblia inawaita watu hao malaika. Mungu aliumba malaika wakae na yeye mbinguni. Malaika ambaye Mungu aliumba kwanza alikuwa wa pekee sana. Alikuwa mwana wa kwanza wa Mungu. Akafanya kazi pamoja na baba yake. Alimsaidia Mungu kuumba vitu vingine vyote. Tena alimsaidia Mungu kuumba jua, mwezi, nyota na dunia yetu. Wakati huo dunia ilikuwa namna gani? Mwanzoni mtu angeweza kukaa duniani. Nchi yote ilikuwa bahari kubwa, lakini Mungu alitaka watu wakae duniani. Akaanza kutayarisha makao yetu. Alifanya nini? Kwanza dunia ilitaka nuru, basi Mungu akaifanya nuru ya jua iangaze dunia. Alifanya hivyo ili kuwe usiku na mchana. Kisha Mungu akatokeza nchi kavu juu ya maji ya bahari. Kwanza nchi haikuwa na kitu. Maua hayakuwepo, wala miti wala wanyama. Hata samaki hawakuwemo baharini. Mungu alikuwa na kazi zaidi ili dunia iwe makao yanayofaa sana ya wanyama na vitu. Tazama dunia hii, kila kitu ni kizuri sana. Tazama majani na miti, maua na wanyama wote. Bustani nzuri hii ilitokea namna gani? Na tuone Mungu alivyotuweka duniani tayari. Kwanza Mungu aliumba majani mabichi yaifunike nchi. Alifanya namna zote za mimea na miti midogo. Mimea hiyo inapamba dunia. Zaidi ya hivyo, mimea mingi inatupa chakula kitamu sana. Tena Mungu aliumba samaki waogelee katika maji na ndege waruke katika anga. Aliumba mbwa na paka na farasi, wanyama wakubwa na wadogo. Ni wanyama gani wanaokaa karibu na nyumba yenu? Je, si vizuri kufurahi kwa vile Mungu alitufanyia vyote hivyo? Halafu Mungu alifanya sehemu moja ya dunia kuwa ya pekee sana. Aliita bustani ya Edeni. Ilikuwa nzuri sana, kila kitu ndani kilikuwa kizuri. Mungu alitaka dunia nzima iwe kama bustani nzuri hii.
Mwanaume na mwanamke wa kwanza.
Kuna watu mwanamume na mwanamke wa kwanza. Nani aliwaumba? Ni Mungu. Unajua jina lake? Ni Yehova. Mwanaume na mwanamke waliitwa Adamu na Hawa. Yehova Mungu aliumba Adamu hivi. Alichukua mavumbi akafanya mwili mzuri mwanaume. Kisha akapuliza katika pua Adamu akawa hai. Yehova Mungu alimpa Adamu kazi ya kuwapa wanyama wote majina. Labda Adamu aliwatazama wanyama muda mrefu ili aweze kuwachagulia wote majina bora. Adamu alipokuwa akiwapa wanyama majina, aliona jambo fulani. Unajua ni jambo gani? Wanyama wote walikuwa na wenzao. Tembo baba na mama walikuwepo, hata simba baba na mama. Lakini Adamu hakuwa na mwenzake. Basi Yehova akampa Adamu usingizi mzito, akamchukua ubavu wake mmoja. Kwa ubavu huo Yehova alimfanyia Adamu mke.
Adamu akafurahi. Wazia Hawa alivyofurahi alipowekwa katika bustani hiyo nzuri. Wangeweza kuzaa watoto wakae pamoja kwa furaha. Yehova alitaka Adamu na Hawa wakae milele. Alitaka wafanye dunia nzima iwe nzuri kama bustani ya Edeni. Adamu na Hawa walifurahi sana hilo. Wewe ungependa kuifanya dunia iwe bustani nzuri? Lakini furaha ya Adamu na Hawa haikuendelea, na tuone kwa nini. Adamu na Hawa wanafukuzwa katika bustani nzuri ya Edeni. Unajua sababu? Walifanya jambo baya sana. Yehova anawaadhibu. Unajua jambo baya ambalo Adamu na Hawa walifanya? Ni jambo ambalo Mungu aliwakataza. Mungu aliwaambia wale chakula cha miti ya bustani, lakini si cha mti ambao Mungu aliwakataza ili wasife. Huo ulikuwa mti wake peke yake. Tunajua ni makosa kuchukua kitu cha mtu mwingine, sivyo? Basi kulitokea nini? Siku moja Hawa alipokuwa peke yake katika bustani, nyoka alisema naye. Ajabu, akamwambia Hawa ale tunda la mti ambao Mungu aliwakataza. Yehova hakuumba nyoka waseme. Mtu fulani alifanya nyoka aseme. Ni nani? Si Adamu. Ni mmoja wa watu ambao Yehova alikuwa amemuumba zamani kabla ya dunia. Ni malaika ambao hatuwezi kuona. Malaika huyo mmoja akawa na kiburi sana. Alianza kuwaza kwamba ingefaa atawale kama Mungu. Alitaka watu wamtii yeye kuliko Yehova. Huyo ndiye malaika aliyemfanya nyoka aseme. Malaika huyo alimdanganya Hawa alipomwambia watafanana na Mungu wakila tunda hilo. Hawa aliamini. Hawa akala hata Adamu. Adamu na Hawa hawakumtii Mungu, ndiyo sababu walipoteza makao yao mazuri. Lakini siku moja Mungu ataifanya dunia nzima iwe nzuri kama bustani ya Edeni. Tutajifunza namna wewe unaweza kushiriki kuifanya hivyo. Lakini sasa tuchunguze yaliyowapata Adamu na Hawa. Nje ya bustani ya Eden, Adamu na Hawa walipata taabu nyingi. Iliwapasa kufanya kazi kwa bidii wajipatie chakula. Mahali pa miti mizuri ya matunda, waliona miiba mingi inamea kuwazunguka. Ndivyo ilivyokuwa Adamu na Hawa walipokataa kumtii Mungu, wasiwe tena rafiki zake. Zaidi ya hayo, Adamu na Hawa walianza kufa. Kumbuka Mungu aliwaonya hivyo ikiwa wangekula tunda la mti fulani. Walianza kufa siku ile ile walivyokula. Walikuwa wapumbavu sana kukataa kumsikiliza Mungu. Watoto wote wa Adamu na Hawa walizaliwa Mungu akisha akawafukuza wazazi wao katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo watoto pia wangezeeka na kufa. Kama Adamu na Hawa wangemtii Yehova, wao na watoto wangekaa kwa furaha. Wote wangeweza kukaa duniani milele kwa furaha. Hakuna ambaye angezeeka awe mgonjwa na kufa. Mungu anataka watu wakae milele kwa furaha, naye anaahidi kwamba siku moja watakaa hivyo. Dunia nzima itakuwa nzuri, hata watu wote watakuwa wenye afya. Kila mtu duniani atakuwa rafiki mzuri wa kila mtu mwingine na Mungu. Lakini Hawa hakuwa tena rafiki ya Mungu. Haikuwa rahisi kwake kuzaa watoto wake. Alipata maumivu. Kukataa kumtii Yehova kulimletea huzuni nyingi, sivyo? Adamu na Hawa wakazaa wana na binti wengi. Mwana wao wa kwanza alipozaliwa walimuita jina Kaini. Walimuita mwana wao wa pili jina Habili. Walipatwa na nini? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 23. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, na Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3 na wa 4. Tazama Kaini na Habili sasa, wote wawili wamekuwa wakubwa. Kaini amekuwa mkulima, anakuza nafaka na matunda na mboga. Habili amekuwa mwenye kufuga kondoo, anapenda kuchunga kondoo wadogo. Wamekuwa kondoo wakubwa na upesi. Habili ana kundi zima la kondoo wa kuchunga. Siku moja Kaini na Habili wanamletea Mungu zawadi. Kaini analeta chakula alichokuza na Habili analeta kondoo bora zaidi. Yehova anapendezwa na Habili na zawadi yake, apendezwi na Kaini na zawadi yake. Unajua sababu? Si kwa sababu zawadi ya Habili ni bora kuliko ya Kaini tu. Habili ni mtu mzuri, anampenda Yehova na ndugu yake. Kaini ni mbaya, hampendi ndugu yake. Basi Mungu anamwambia Kaini kwamba ni lazima ageuze njia zake. Kaini anakataa, anakasirika sana kwa sababu Mungu amempenda Habili kuliko yeye. Kwa hiyo Kaini anamwambia Habili hivi, twende kule shambani. Halafu wakiwa huko peke yao, Kaini anampiga Habili ndugu yake, anampiga sana na kumuua. Kaini alifanya vibaya sana, sivyo? Ijapo Habili alikufa, Mungu anamkumbuka Habili. Alikuwa mtu mzuri, naye Yehova hasahau mtu kama huyo. Kwa Kwa hiyo siku moja Yehova Mungu anamfufua Habili. Wakati huo Habili hatakufa tena, atakaa milele hapa duniani. Je, itakuwa vizuri kujua watu kama Habili? Lakini Mungu hapendi watu kama Kaini. Kaini alipokwisha kumuua ndugu yake, Mungu alimpa adhabu ya kumfukuzia mbali na jamaa yake. Kaini alipoondoka kukaa sehemu nyingine ya dunia, alichukua mmoja wa dada zake akawa mke wake. Kisha Kaini na mke wake wakaanza kuzaa watoto. Wana na binti wengine wa Adamu na Hawa waliolewa nao wakazaa watoto. Upesi kukawa watu wengi duniani, na tujifunze habari zao. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 26. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11 na 12. Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Tutaendelea na hadithi hizo za mtu hodari na nyinginezo nyingi.